في عيني ولا أشتاق إطفاء، ولا أشتاق إطفاء. أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني، أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني. يا غافر الذنب، يا غافر الذنب، رحماك رحماك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على Muhammadin wa alihi الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على Muhammadin wa ali Muhammad, واللعنة الدائمة على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر على ما رزقنا من بهيمة الأنعام، والحمد لله على ما أبلانا. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natarajia kwamba sote kipindi hiki maalumu cha siku ya Idi kitatupata tukiwa katika hali nzuri, tukiwa katika afya, tukiwa katika furaha insha Allahu taala. Usiku wa Idi ni miongoni mwa nyusiku ambazo kwamba ziko na utukufu, ambazo kwamba baadhi ya riwayati zimekuja kueleza kwamba ni nyusiku watu wanatakikana kuzifanyia ihya, wahakikishe kwamba watu wanafanya ibada, watu wanamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya sharafu na fadhila na ukubwa wa siku hii. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba watu wanahitajika kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kuomba dua na kwa swala mbalimbali ambazo zimekuja katika vitabu vya dua zikielekeza watu namna gani wafanye ihya ya siku hii. Lakini vile vile watu wanapokuja katika siku yenyewe ya Idi, ambayo ndio siku watu huwa wanaiona zaidi kuliko usiku wake, ni siku ambayo kwamba ndani yake ina mambo kadha wa kadha watu wanatakikana kuyaangalia. Ukirudia vitabu mbalimbali vya dua na vyenye kuelekeza siku hii watu wafanye nini, kuna vitu ambavyo ni mustahabu katika siku hii, ikianza na ghusli ambayo watu wanatakikana kufanya ghusli siku hii kabla ya kutoka, ambao ni ghusli mustahab ya kila mmoja kujitayarisha. Na nadhani mambo haya hata kama mtu hajui kwamba ni mustahabu, lakini watu wengi hawaendi kwenye swala bila ya kuoga. Kwa hiyo ni mustahabu kwa wale ambao walikuwa hawajui, ni kwamba kuna thawabu katika kufanya hilo. Vile vile watu wanahitajika kuswali swala ya Idi, ambayo swala ya Idi hii ambayo tunaielezea Idul Adha haina tofauti na swala ile nyingine ya Idul Fitr. Kwa hiyo namna ya kuswali ni ile ile, na katika Idul Fitr tulielezea namna ya kuswali, na kwa wale ambao hawataweza kwenda msikitini kwa sababu ya kiwango cha watu walichopewa cha misikiti au katika viwanja, basi mtu anaweza kuswali nyumbani na familia yake kwa maelekezo yale ambayo tuliyatoa siku ile, ambayo ni vizuri mtu siku hii kwamba baada ya swala ndio apate chakula angalau kwa kula chochote kile, lakini ni mustahabu ale katika udhiya ya kile kichinjo ambacho atakuwa ameweza kukichinja katika siku hii. Kuna dua mbalimbali pia ambazo zimekuja katika siku hii ambazo zinakuwepo kabla ya swala, baada ya swala, ambazo utazipata katika vitabu vya dua kama vile Mafatihul Jinan na vitabu vingine. Na jambo zaidi lililopewa mkazo ni kuchinja, ambayo ina munasaba mkubwa sana na Idi hii, ambayo kwamba inahitajika watu waweze kuchinja, kila mmoja awe na kichinjo chake, sawa iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe, iwe ni kondoo, iwe ni ngamia, kulingana na uwezo wa mtu. Hii ni sunna iliyosisitizwa zaidi, na labda jina lenyewe na Anga yenyewe ya Idi hii inahusiana sana na masala ya kuchinja, na ndio maana utaona katika riwayati imekuja ya kwamba mtu katika siku hii kama anaweza hata kuchukua deni kwa mtu ili anunue mnyama aweze kuchinja, basi mtu afanye hivyo, kama ilivyopokewa kutoka kwa Alimamu Ali alayhi salam, anasema kwamba lau alima nnasu ma fil udhiya lastadanu wadhahu, kama watu wangejua kile kilichopo ndani ya udhiya, yani hiki kichinjo ambacho watu wanakichinja, basi watu wangechukua deni. Mtu hata angechukua pesa kwa mtu kama deni na akafanya kichinjo hiki akachinja. Innahu la yughfar li sahibi al-udhiya, yule mwenye kuwa na kichinjo na akachinja anasamehewa inda awwal qatratin taqtar min dami au taqtar min damiha, mwanzo kabisa tone la kwanza kabisa lile la damu linalotoka katika kichinjo kile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu atakuwa ni mwenye kumsamehe. Kwa hiyo kitu muhimu sana siku hii ni watu kuhakikisha kwamba wanachinja. Ni sunna iliyokoketezewa, sunna iliyotiliwa mkazo watu kuweza kuchinja katika siku hii. Na kichinjo chenyewe wakati wake ni baada ya swala na kuendelea kwa muda wa siku tatu kulingana na riwayati zilivyokuja kwa watu ambao hawako katika mji wa Makka. Na pia inawezekana kichinjo kimoja watu kadhaa wakashirikiana kuweza kupata thawabu katika kichinjo kama kile, na vile vile kitakachochinjwa kinaweza kugawanywa katika sehemu tatu, mwenyewe aliyechinja na jirani na wale wanaohitajia wengine, akaweza pia kugawanya kitoweo kile na watu mbalimbali kuweza kufaidika nacho. Na vile vile inawezekana udhiya hii ikawa na nia ya pili ambao ni ya aqiqa, ambao kwa wale ambao watoto wao hawajawachinjia kwa mfano, ama mtu mwenyewe hakufanyiwa aqiqa, kwa hiyo anaweza akahesabu udhiya na inaweza hiyo hii ikatosheleza pia aqiqa kulingana na madhhabu na maelekezo ya mafukaha wa madhhabu ya Kishia na wafasi wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaelekezwa kuwa nayo na kuyafanya katika siku hii, na masala ya takbira pia ambayo kama nilivyoisoma mwanzo wa muhadhara wangu, takbira hii inahitajika kuendelea, ni mustahabu kuendelea kuanzia siku au katika swala ya adhuhuri ya siku ya Idi, kwamba baada ya swala watu wasome hizi takbira mpaka siku ya 12 alfajiri ya siku ya 12. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani inahitajika takbira hizi ziendelee kwa siku mbili takriban katika baada ya kila faradhi ambayo tunaiswali. Hii pia ni mustahabu. Hivi vyote nilivyovitaja ni vitu ambavyo ni mustahabu, na kuna vile ambavyo istihbabu yake ina nguvu zaidi, kama kuchinja, istihbabu yake ina nguvu zaidi, na kila mmoja anahitajika kuliangalia hilo, hata kama ni kuchukua deni ili aweze kutekeleza hilo na kupata thawabu ya siku kama hii ya leo. Naam, tukirudi katika anga yote ya masala ya Idu ya Adha, ni kwamba Idi hii ina mafungamano makubwa sana na tukio zima la Nabiullahi Ibrahim na mtoto wake Ismail na mama yetu Hajar. Hawa wote ndio wanatengeza harakati nzima za suala la ibada ya hija na vile vile mpaka kufikia siku ambayo kwamba ni siku ya Idi na watu kuweza kuchinja. Kwa hiyo huwezi kuizungumzia Idul Adha, huwezi kuizungumzia ibada ya hija bila kumtaja Nabiullahi Ibrahim alayhi salam na wale aliokuwa nao, kwa sababu kila haraka na kile ambacho tumeelekezwa kukifanya katika ibada ya hija kinarudi kuonyesha au kueleza au kuashiria katika yale yaliyotendeka wakati wa Nabiullahi Ibrahim na mke wake na mtoto wake. Kwa hiyo ina mafungamano makubwa na Nabiullahi Ibrahim na yote yaliyotokea katika maisha yake. Na Nabiullahi Ibrahim ni katika manabii ambao Qur'ani imekuja imewataja sana na mambo mbalimbali, na ni katika manabii ambao kwamba wamepewa mitihani mingi na kuweza kufaulu mitihani yote ile. Nabiullahi Ibrahim katika Qur'ani ametajwa takriban mara 69, yote akiwa anatajwa Nabiullahi Ibrahim katika sura mbalimbali, takriban sura 25 zote zikiwa zinamuelezea Nabiullahi Ibrahim ni nani. Kwa hiyo ujumbe muhimu wa siku ya Idi kwanza ni watu kudhihirishiana au kuonyeshana mapenzi. Kuna wakati unapenda kitu au unampenda mtu lakini haujadhihirisha mapenzi yale. Kwa hiyo siku ya Idi Uislamu kiasi kikubwa unaziweka siku kama hizi kwa ajili ya kudhihirishiana mapenzi na kuonyeshana mapenzi, na vile vile kuwajali watu mbalimbali ambao kwamba wanakuwa na haja na shida, watu wanaohitajia nao angalau wapate bashasha na kufurahi katika siku kama hii ya leo. Na ndio maana ukirudi katika Idul Fitri kuna zakatul fitri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wameifanya kwamba zaka hii ni lazima kwa yule mwenye uwezo, kwa maelekezo ambayo mafukaha wetu wameyatoa. Kwa hiyo unaona kwamba kiasi gani siku hii na mafungamano na wale watu walioko nje ambao hawajiwezi na wenye kuhitajia. Zaka hii ikawa inatakikana kuenda kwa maskini, kwa mafukara, na nao wawe katika furaha, nao washerehekee na watu wengine. Idul Adha unakuta nayo ina sunna ambayo ni muakada, istihbabu yake imetiliwa nguvu zaidi, ambayo ni ya kuchinja. Inahitajika watu kuchinja siku hii, na kichinjo hiki kitakapopatikana, basi sio yule aliyechinja yeye peke yake awe ni mwenye kufaidika nacho, basi baadhi ya mafukaha wamekuja wameeleza pia kwamba aliyechinja mwenyewe anafaa asile kichinjo hiki, basi atakana kukitoa kiende kwa wale wanaohitajia na wale ambao kwamba siku nyingi labda hata uwezo wa kununua nyama hawakuwa nao, basi ni siku nao waweze kufaidika na waweze kufurahi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni watu kudhihirishiana mapenzi na vile vile watu kuweza kuwa na ihtimamu na kuwajali wale ambao wako katika maeneo yao na wale ambao hawajiwezi. Na kama riwayati zinavyokuja kueleza kwamba si katika sisi, Mtume anasema yule ambaye la yahtamu bi umuri almuslimin, ambaye hajali wala mambo ambayo yanajiri kwa Waislamu yeye hayamuhusu. Kwa hiyo siku hii kila mmoja anatakikana kutoka, wale wenye uwezo wafanye masala haya ya kuchinja na kichinjo hiki waweze kuwafikishia wale ambao wanahitajia na wale ambao kwamba wana haja na wale ambao kwamba walikuwa uwezo hawana. Na ndio maana pia watu wanatakikana kuvaa vizuri, watoto wanunuliwe nguo mpya, angalau washerekee, yule mwenye familia kuifurahisha familia yake, kwa sababu ni siku ya kufurahi na ni siku pia ya watu kuonyeshana mahaba na pia watu kujaliana na kutilia umuhimu wale walioko kando kando ya kila mmoja wetu. Pili, tukirudi kwa Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam, kuna darsi mbili muhimu ambazo mimi ningependa kuzieleza na kumalizana na huu ujumbe ambao ninaotoa katika siku hii ya Idi. Kwanza, istislam na ridha li awamiri llahi subhanahu wa ta'ala wa qada'ihi. Katika kisa cha Nabiullahi Ibrahim na Nabiullahi Ismail tunaona kwamba Nabiullahi Ibrahim alikuwa na shida ya kupata mtoto. Akaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambashiria kwamba atapata mtoto, na kweli akampata mtoto. Mtoto huyu akazaliwa na akaishi naye akafikia umri ambao kwamba kila mmoja ambaye ana mtoto anajua kwamba mtoto wangu hapa amefikia sehemu ambayo sasa na muhisabu na harakati zozote ninazotaka kufanya naweza kufanya naye mtoto wangu kama huyo.
Kwa hiyo marhala hii ndio alifikia Nabiullahi Ismail akiwa na babake Ibrahim, na kila mmoja anajua mafungamano ya mtoto na babake au baba na mtoto wake. Alipofikia katika umri huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kumpa mtihani Nabiullahi Ibrahim. Nabiullahi Ibrahim ana mitihani mingi aliyopewa, lakini mtihani huu pia ni katika ile mitihani mizito zaidi, kwamba kitu alikililia siku nyingi na Mwenyezi Mungu akampa, alafu hapo hapo anakuja kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtoto huyu amchinje. Ndoto ya mitume sio ndoto ile ya wasiwasi wa sheitani, bali ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zinaelezwa baadhi ya sehemu kwamba ndoto hii aliiota katika siku 3 mfululizo, akieleza kwamba yeye anaota akiwa anamchinja mtoto wake. Sasa hili likimsisitiza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka alifanye jambo hili. Nabiullahi Ibrahim akaenda kwa mtoto wake Nabiullahi Ismail na kumweleza kwamba ndoto niliyoiona mimi inaonyesha kwamba mimi nakuchinja, basi wewe sijui una mtazamo gani katika hili, fandhur madha tara. Lakini jawabu la mtoto lilimuonyesha Nabiullahi Ibrahim kwamba mtoto huyu katika awamir na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malezi yeye aliyopitia kutoka kwa baba yake, si mwenye kurudi nyuma katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na zile kadhaa ambazo Mwenyezi Mungu amezipitisha. Akamweleza baba yake kwamba fanya kile ulichoamrishwa na Mola wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, satajiduni insha Allah minas sabirin, utanipata mimi kwamba ni miongoni mwa wale wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba falamma aslama. Hapa tunakuja katika ile ridha na istislam ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo wote wawili walikuwa wameridhia na vile vile wakajisalimisha katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuwa na pingamizi yoyote katika lile jambo ambalo kwamba lilikuwa limewafikia, japokuwa ni jambo zito, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba hii ni balaa iliyokuwa wazi zaidi, albalaul mubin. Kwa hiyo katika hali hii wakafikia kwamba wao wenyewe wakajisalimisha, wakalikubali jambo hili na kuliridhia. Hii ni picha ambayo leo sisi sote ambao tunasherehekea Idi hii tunahitajika kurudi na kujua kwamba kiasi gani tunahitajika kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujisalimisha katika yale yote mazito ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatupitia sisi katika maisha yetu. Leo tuna balaa kubwa tulilonalo katika huu ulimwengu, na limefanya mambo mengi yamegeuka na mitihani mingi imetukumba sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anaeleza kwamba atatupa sisi mitihani minal khawfi wal ju', watu kuwa na hofu, kuwa na njaa, wa naqs min al amwali wal anfus wath thamarat, na kutakuwa na upungufu wa mali na nafsi na matunda. Mitihani yote hii imekusanyika katika balaa tulilonalo leo. Watu wamekosa kazi, watu wamenyimwa mishahara, watu wamekosa watu wao, watu wameondoka katika huu ulimwengu. Kama idadi zinazotolewa kila siku, watu wanafariki, watu wanaondoka katika huu ulimwengu. Lakini kubwa zaidi tunalohitajika kulifanya ni istislam liqada'illah, kuridhia na kujisalimisha katika qadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba yale yote tunayoelekezwa kuyafanya katika muda huu ili tusikumbane na janga hili tuyafanye. Lakini kuna yale ambayo hatuwezi kuepukana nayo, kama mtu kufutwa kazi huwezi kuepukana nalo, kwa sababu inawezekana shirika unalofanya limefilisika ama haliwezi tena kumudu watu walionao. Kwa hiyo katika hali kama hizi sisi tunahitajika kuridhia na istislam ya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia, na haya ndio mafundisho ya Uislamu. Na lao tutayaangalia haya mengi ambayo tunayafikiria, mengi ambayo watu wanayafanya kwa sababu ya shida tunazozipitia, tunaweza kutoyafanya Au itatupelekea sisi kujidhibiti nafsi zetu na akili zetu na fikra zetu kutofikia katika uamuzi ambao hautakuwa na maana kwa familia zetu na kwa jamii zetu, na labda pia siku ya Kiyama utakaposimamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakosa jawabu au tutakosa majibu ya kumpa, kwa sababu umejiua kwa sababu ya shida. Mwenyezi Mungu atauliza kwamba hakukuwa na njia zingine, au zile kadhaa za Mwenyezi Mungu na mtihani aliyotupa tumeshindwa kufaulu, na mitihani hii tunaposhindwa na mtu kujitoa maisha kwa mfano na mengineyo, basi ujue hisabu ya Mwenyezi Mungu iko pale pale. Wala si kwamba mtu anaenda kupumzika kama vile watu wanavyofikiria kwamba unapoondoka katika huu ulimwengu unaenda kupumzika. Hapana, kupumzika inategemea na yale uliyoyatenda na umeondoka vipi katika huu ulimwengu. Kwa hiyo hapo ndio utajua kwamba unaenda kupumzika au la. Lakini kawaida safari ile ya pili bila kutoka kwa wakati Mwenyezi Mungu aliopanga na kwa sababu ambazo ni sahihi zaidi, basi utakuwa na mengi ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya pili. Kwa hiyo darsa muhimu tunaipata kutoka kwa Nabiullahi Ibrahim na Nabiullahi Ismail katika siku kama ya leo ambayo watu wanachinja kwa sababu ya kukumbuka hili lililotokea la Nabiullahi Ibrahim kumchinja mtoto wake, ambao mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alibadilisha kichinjo hiki kwamba Nabiullahi Ismail hakuchinjwa na haikiwezekana kisu kumkata Nabiullahi Ismail, na wakaletewa dhibhin adhim, kitu kichinjo chingine ambacho ni kikubwa zaidi na chenye cheo kulingana na mafungamano mengi ya tukio zima. Kwa hiyo hili ni darsa ambalo tunatakikana kulipata. Yengine ni watu kujitolea hata pale ambapo kwamba mtu wewe mwenyewe una haja na kitu. Thakafa au utamaduni ambao tunahitajika kuwa nao sisi Waislamu ni utamaduni wa kujitolea katika mambo muhimu, hata ukiwa katika hali ngumu, na kumjali mwenzio zaidi kuliko nafsi yako wakati mwingine, kwa sababu hii ni moja ya sifa muhimu za waumini na watu walioko katika dini hii tukufu ya Uislamu. Amirul Mu'minin alayhi salam Ali bin Abi Talib na mke wake na watoto, walipokuwa watoto wana hali ngumu, wameshikwa na ugonjwa mkali, waliweka nadhiri ya kufunga siku kadhaa, na katika siku hizi kila ikifika wakati wa kufuturu, kuna watu wanakuja wakiwa na shida zao, na wakawa ni wenye kutoa kile kitu wakiwa wao wenyewe wanakihitajia, kwa sababu ndio kitu hicho hicho ambacho walikuwa nacho. Lakini amekuja mtu mwenye shida zaidi, amekuja mtu ambaye kwamba hali yake ni mbaya zaidi, wakawa wanatoa kitu kile japokuwa wenyewe wanakihitajia. Hii ni sifa ambayo Suratu Dahr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kueleza kisa hiki kimuhusu al-Imamu Ali alayhi salam na familia yake. Wayuthiruna ala anfusihim, watu wanaofanya ithar. Hii ni moja ambayo tunamuona Nabiullahi Ibrahim, pamoja na kwamba mtoto wake ilikuwa anampenda na anamjali, lakini akatoa nafasi hii na kuamua kulifanya swala ile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa amemuelekeza kwa ajili ya masala muhimu zaidi ya dini na masala muhimu zaidi ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa mtoto yule alimpata kwa shida na alikuwa anamhitajia. Kwa hiyo sisi katika wakati tulionao ni wakati wa kuangalia zaidi vipi tunaweza kufika kwa jamii na vipi tunaweza kuisaidia jamii, hata kama tunahitajia vitu, hata kama tuna shida na vitu vile. Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam, ambaye yeye kuna watu katika tarehe ya Kiislamu walikuwa wanafaa watolewe wachinjwe, lakini hayakutokea. Likaja hili likatokea kwa Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam. Yeye katika ardhi ya Karbala akachinjwa, kuchinjwa, na wakachinjwa watu wa familia yake, wakauliwa watu waliokuwa nao, lakini yote Alijitolea yeye kwa sababu ya dini irudi, dini iwe sawa, watu waweze kujaliana na kila mmoja kumwangalia mwenzake, watu waweze kuangaliana kulingana na mafundisho ya Uislamu ambayo kwamba yalikuwa yameondoka, mafundisho ambayo kwamba ilikuwa yamefutwa, yamefikia sehemu watu wanaona kwamba yale wanaoyatenda ndio Uislamu, lakini sio hivyo, maamrisho ni mengine. Ninaposema kufutwa, inawezekana kila mmoja ana msahafu, kila mmoja anasoma Qur'ani, lakini maelezo tunayopewa kutokana na aya zilizopo ndani ya Qur'ani ni maelezo ambayo ni tofauti na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka na watu kuweka mitazamo yao, kwa sababu siku hizi taharifu kubwa iliyopo ni katika tafsiri ya Qur'an na watu kutoa maelezo ambayo sio yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyakusudia, ama sio yale ambayo wale wafasiri haswa wa Qur'ani, mtume na maimamu walikuja wakaeleza tafsiri hizo, watu wakawa wanapindisha baadhi ya mambo. Haya ndio yale ambayo tunasema taharifu hasa ya sasa ni hii. Achana na yale mambo ambayo yanazunguka taharifu al-Qur'an, sijui aya kubadilishwa, la, lakini tafsiri za ayati zinakuwa na shida zaidi. Kwa hiyo ujumbe muhimu ni watu kujitolea na watu kuwa na ithari hata kama vitu wao wenyewe wanavihitajia. Hii au huu ni utamaduni ambao kwamba jamii yetu ya Kiislamu tunahitajia kuubeba vizuri na kuhakikisha kwamba tunaufanyia kazi katika jamii zetu na tunaufanyia kazi katika maisha yetu ya kawaida, na itakuwa na athari zaidi, hasa katika siku yetu hii ya Idi. Inahitajika watu waangalie watu zaidi ambao wanahitajia, ili waweze kuwatekelezea yale mahitaji yao, hata kama sisi tunahitajia zaidi au hata kama sisi kile kitu tunakihitajia. Kwa hiyo ninawaambia kwamba Eidul Mubarak wa kullu amin wa antum bikhair wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني، أقوم الليل بكاء وأذكر ما بدا مني. تشب النار في عيني ولا أشتاق إطفاء، تشب النار في عيني ولا أشتاق إطفاء.